Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi, intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima, dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Napenda nianze.
Ni Alhamisi ya Juni 27 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Johnson Jozi. Mbunge wa jimbo la Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa amewataka wakazi wa Iringa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kuhakikisha wasiruhusu mtu yeyote kuwachagulia mwenyekiti wa mtaa. Msigwa amesema hayo katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika eneo la stendi kuu kata ya Miomboni Kitanzini na kuwataka wananchi wa Iringa kuchagua mtu anayemtaka na sio kuruhusu kuchaguliwa na watu wachache. Amesema katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa wananchi wanatakiwa kuhakikisha wanasimamia mtu anayemtaka katika mitaa yao na kuwataka kuchagua wawakilishi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuwagaragaza CCM.
Tutume salamu kwamba Iringa tulihitaji mabadiliko, mabadiliko hayajatokea, hali ni mbaya. Kuonyesha kwamba hali ni mbaya, hatuchagui nani? Hatuchagui nini? Wangapi watakwenda kuhakikisha CCM tunaizika sasa hivi? Nyosha mkono juu, kwa sababu wameshindwa hoja. Ndugu zangu, muda wangu umeisha sana.
Mbunge wa Nzega CCM Hussein Bashe ameshauri mambo manne makubwa katika muswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2019 ikiwa ni pamoja na msamaha wa kodi kwa wasindikaji wa mvinyo unaotokana na zabibu.
Muongeze na mazao na mvinyo unaotokana na zabibu. Mheshimiwa Naibu Spika, zabibu inachajiwa shilingi 200, shilingi 200 pa kilo. Tumepropose shilingi 60 kwenye mvinyo unaotokana na mazao yanayotengenezwa na ndizi. Nini ushauri wangu? Tanzania ni mkoa wa Dodoma ndio tunazalisha zabibu. Zabibu ina changamoto ya vifungashio, kwamba kwa kuwa vifungashio vyote tuna import, mprosesa wa mvinyo unaotokana na zabibu anakuwa not competitive outside mipaka ya Tanzania.
Chama cha Wananchi CUF kimetangaza kuanza mikutano ya hadhara kuhamasisha watu kujitokeza kwenye zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema watafanya mikutano hiyo kwa kufuata taratibu, hivyo amevitaka vyombo vya dola kutoingilia. Mwenyekiti huyo ameyasema hayo wakati wa mkutano na waandishi wa habari kwa ajili ya kuwasilisha maazimio ya Baraza Kuu la Uongozi la CUF Taifa. Pia Lipumba amevitaka vyombo hivyo kutoingilia uchaguzi wa serikali za mitaa na kuwaacha wananchi wapate haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka.
Kwa sasa tutafuata zile taratibu zilizopo kama sheria ilivyo, na sheria wala haisemi kwamba unamwandikia rais kuhusu mkutano wa hadhara. Sheria inasema unamwandikia afisa mfawidhi wa polisi wa wilaya, polisi wa wilaya, kumweleza dhumuni lako la kufanya mkutano wa hadhara na unafanya mkutano wa hadhara maeneo gani. Jambo ambalo tumelisisitiza hapa ni kwamba pana swala la kuandikisha wapiga kura, swala la kuandikisha wapiga kura. Sasa swala la kuandikisha wapiga kura ni swala muhimu. Tume ya Uchaguzi haina mvuto wa kushawishi watu. Tume ya Uchaguzi itaandika, itaweka matangazo, itaweka la kwenye vipindi labda radio, tangazo kwenye television, kwenye magazeti.
Mwanasheria Mkuu wa Serikali Profesa Adelardus Kilangi amewasilisha bungeni muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali za mwaka 2019 jijini Dodoma.
Mheshimiwa Naibu Spika, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2019 unapendekeza kufanya marekebisho katika sheria 8 zifuatazo. Kwanza, sheria ya makampuni sura ya 212. Pili, sheria ya hakimiliki sura ya 218. Tatu, sheria ya filamu na michezo ya kuigiza sura ya 230. Nne, sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali sura ya 56.
Tano, sheria ya takwimu sura ya 351. Sita, sheria ya vyama vya kijamii sura ya 337. Saba, sheria ya uwakala wa meli sura ya 415 na nane, sheria ya miunganisho ya wadhamini sura ya 318. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ujumla madhumuni ya marekebisho kwa kila sheria inayopendekezwa kurekebishwa ni kama ifuatavyo. Katika sheria ya makampuni sura ya 212, marekebisho yanalenga kuondoa mgongano uliopo kati ya msajili wa makampuni yani BRELA na msajili wa NGOs juu ya usajili na usimamizi wa asasi zinazofanya shughuli kwa lengo la kutogawana faida na ambazo hazina malengo ya kukuza biashara yani promotion of commerce. Marekebisho yanalenga kuweka mipaka ya usajili na usimamizi wa asasi hizi tofauti na ilivyo sasa ambapo kila taasisi yani BRELA na msajili wa NGOs ina uwezo wa kuzisajili na kuzisimamia kisheria. Marekebisho pia yanalenga kuweka namna bora ya usajili, usimamizi na ufuatiliaji wa kampuni zisizo na lengo la kugawana faida zinazosajiliwa chini ya sheria ya makampuni na NGOs na zinazosajiliwa chini ya sheria.
Na hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asante na kwaheri.
Subscribe MCL Digital.